Anasema Sheikh hafidhahullahu ta'ala, Sheikh Raslani yupo hai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Khutbatul haja. Baada ya khutbatul haja sitoisoma hiyo, nitaanzia amma ba'du, ama baada ya aliyopita, ukurasa wa 6 nitaanzia hapo. Anasema Sheikh hafidhahullahu ta'ala, fa inna lafdha shi'ati, hakika tamko la Shia, idha utliqa al-yawma, pindi linapoachiliwa leo hii, linapoachiliwa kwa maana linapoitwa. Ukisikia Shia, tamko hili linapoitwa leo hii, fa innahu, hakika mambo yalivyo, la yansarifu, haliendi hilo tamko, illa isipokuwa, ila taifati, katika kundi, ila taifati lithnai ashriyati, isipokuwa katika kundi la mashia ya wa ithna al-ashriya. Yani leo ukisema Shia moja kwa moja wanaokusudiwa ni wale mashia wa ithna ashariya. Zamani ulikuwa ukisema Shia maana yake ni kundi wale ambao wapo na Ali bin Abi Talib. Ilikuwa ukisema Shia maana yake ni kundi la Ali bin Abi Talib, linaitwa Shia. Lakini sasa istilahi hii ikaenda ikaenda mpaka leo hii ukisema Shia moja kwa moja kinachokusudiwa ni wale ithna ashariya, ndio wanaitwa mashia. Tutaeleza sababu gani wanaitwa ithna ashariya. Wahum, na hao, ghalibiyatu shi'ati al-yawma, ndio mashia wengi leo hii. Ghalibiyatu shi'ati al-yawma, ndio mashia wengi leo hii, fi Irana, katika mji wa Irani huko, wal Iraq, na katika mji wa Iraq, wa Lubnan, na katika mji wa Lebanon, wa Suria, na katika mji wa Syria, wa duwalil Kharij, na katika miji ya Kharij kama vile Bahrain, wapo mashia huko, wa ghairiha min al-amakini, na zisizokuwa hizo katika sehemu. Ndiyo mashia ambao wameenea. Ukisikia Shia katika miji ambayo tumeitaja hiyo, basi ujue ni mashia ambao ni ithna al-ashriya. Wa masadiruhum fil hadithi, na vyanzo vyao, masdar. Wa masadiruhum fil hadithi, na vyanzo vyao katika hadithi, wa riwayati, na katika mapokezi. Istaw'abat mu'dhama arai wa mu'taqadati alfiraqi ash-shi'iyya. Wa masadiruhum, na vyanzo vyao, fil hadithi, katika hadithi, wa riwayati, na katika mapokezi. Istaw'abat, yani ay intasharat, vimeenea, mu'dhama arai, sehemu kubwa ya rai. Vyanzo vyao vya hadithi na riwaya sehemu kubwa ni rai. Wa mu'taqadati alfiraqi ash-shi'ati, na itikadi ya kundi la Shia sehemu kubwa ni katika rai. Allati, itikadi ambazo, dhaharat, zimedhihiri, fi fatarati tarikhi, katika kipindi cha tarikhi. Waqad sarraha bidhalika, kwa hakika ameweka wazi kwa hilo Sheikhu Shi'ati, shekhe wa Kishia ambaye akiitwa Muhammadu Alu Kashif al-Ghita, ambaye ni mwalimu wa huyu, lillahi thumma litarikhi, huyu ni mwalimu wake ambaye amekufa mwaka huo mwaka 1376, ambao sawa sana mwaka 1957, amekufa mwaka huo. Huyu ni katika mashekhe wakubwa kabisa wa Kishia. Anasemaje? Faqad qala fi kitabihi, kwa hakika amesema katika kitabu chake. Kitabu chake kinaitwaje? Kinaitwa Aslu Shi'ati wa Usuluha, asili ya Ushia na misingi yake.
Anasema yakhtassu ismu shi'ati, linahusika jina la Shia alyauma, leo hii, ala itlaqihi, katika kuachiwa kwake, katika kuitwa kwake, bil imamiyya, sawa, kwa hawa mashia ambao ni imamia, imamia, ithna asharia, wote ni hao hao. Pia tutaona kwa nini wanaitwa al-imamia. Hawa imamia hawa ndio hao hao ithna asharia. Kwa hiyo anasema linahusika jina la Shia leo hii. Ukiita Shia maana yake ni kwamba unawakusudia wale imamia au ithna asharia. Wakadhalika sarraha bihi, na vivyo hivyo ameweka wazi kwa hilo, min qablihi, kabila yake, min qablihi, kabla yake, Husainun An-Nuriyu, mwanachuoni huyu akisia akiitwa Husain An-Nuriyu At-Tabarsi almutawaffa bisanati 1320, ambaye amekufa mwaka 1320. Yeye pia ameweka wazi hilo fi kitabihi, katika kitabu chake kinachoitwa Khatimatu Mustadrakil Wasail, katika kitabu chake hiko pia ameliweka wazi hilo kwamba Shia inapotajwa maana yake ni hawa imamia au ithna asharia. Kisha akasema wal imamiyatu ithna ashariyati, hawa imamia ambao ndio al ithna asharia pia, yutliquna ala anfusihim, wanajiita kwa nafsi zao laqaba, kwa jina la Shia, kwa jina la Shia. Wayaddauna annahum, na wanadai kwamba wao Shi'atu Aliyin, kwamba wao ni Shia wa Ali wa alil baiti, na ni Shia wa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanadai kwamba wao ni kundi la Ali na ni kundi linalowatetea watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal haqiqatu, na uhakika, annahum humur rafidhatu al-imamia, na uhakika ulivyo hawa ni marafidha hawa al-imamia. Sawa, uhakika kwamba hawa ni marafidha. Kisha Sheikh ataelezea kwa nini hawa wanaitwa rafidha. Anasema fa amma annahum rafidhatu, ama kuwa kwao hawa kwamba ni marafidha, faqad qala Sheikhul Islami, kwa hakika amesema Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala Ibn Taymiyyah, anasema wa amma lafdhu ar-rafidha, ama jina la rafidha, fahadha al-lafdhu awwala ma dhahara, lafdhihi awwala ma dhahara, mara ya kwanza kudhihiri fil islami, katika Uislamu, lamma, pindi, kharaja Zaidu ibn Ali ibn al-Husayn fi awail al-mi'ati athaniya, pindi alipotoka kutoka katika utawala Pindi alipotoka katika utawala Zaid bin Ali ibn al-Husayn fi awaili, katika mwanzoni, miati thania, mwa mia ya pili, manake katika miaka ya 200, sawa. Fi khilafati Hishami ibn Abdul Malik, katika uongozi wa Hisham ibn Abdul Malik. Hishamu ibn Abdul Malik alikuwa ni kiongozi. Sasa huyu Zaid ibn Ali ibn al-Husayn akawa anataka kutoka katika toa yake, kwa sababu ana kundi, kwa anataka kutoka katika toa yake. Sasa wakati anataka kutoka, wattaba'ahu Shia, wakamfuata yeye mashia, manake kundi likamfuata. So anajua huyu anatoka katika kizazi cha kila Hasan, ni katika Ahlul Baiti, na wao shida yao wauondoe utawala wote, watoke watawala ili dola itawaliwe na Ahlul Baiti, kizazi chake. Sasa wakatengeneza kundi, yani hapa kuna utawala ambao umestakir wa Hisham ibn Abdul Malik, Alafu hawa mashia wanamshawishi huyu Zaid bin Ali bin al-Hussein atoke katika twaa ya mtawala. Na ndio maana tunasema pia katika itikadi za Shia ni itikadi ya kutoka katika viongozi, itikadi ya kikhawarij wanayo mashia. Kwa hiyo wattabaahu Shia, wakamfuata yeye mashia. Sasa wakati wapo pamoja na wale mashia, fasuila an Abi Bakarin wa Umar, akaulizwa kuhusiana na Abu Bakar na Umar. Wale mashia wakamuuliza kwamba bwana Zaid bin Ali bin al-Hussein, unasemaje wewe kuhusiana na Ali, unasemaje wewe kuhusiana na Abu Bakar na Umar? Fatawallahuma, akawapenda. Akasema ni watu wazuri, hawana tatizo. Fatawallahuma, akawapenda. Watarahama alayhima, alafu akawatakia rehma kwamba Allah warehemu. Farafadhahu qaumun, wakamkataa yeye watu. Wale mashia sasa walipomuona, mbona Zaid bin Ali ibn al-Husayn hayupo na sisi, yeye mbona anawakubali hawa makhalifa wawili Abu Bakar na Umar? Walipoona hali ndio hile wakamkataa. Farafadhahu qaumun, wakamkataa watu. Faqala, baada ya kumkataa Zaid bin Ali bin al-Husayn akasema, rafadhtumuni rafadhtumuni, mnaniacha mimi mnaniacha mimi, au mnanikataa mimi mnanikataa mimi. Fasummu rafidha, ndio hapo sasa wakaitwa rafidha. Sawa. Kwa hiyo mashia hawa wanaitwa rafidha. Kwa nini wanaitwa rafidha? Kwa sababu Zaid bin Ali bin al-Husayn alipowarehemu Abu Bakar na Umar, wale mashia wakamkataa. Walipomkataa ndio Zaid bin Ali akasema, rafadhtumuni rafadhtumuni, mnanikataa mimi mnanikataa mimi. Basi kuanzia siku hiyo ndo akaitwa hawa ni rafidha, wenye kumkataa Abu Bakar na Umar. Kisha akasema Shekhe, arrafidhatu, hawa marafidha ambao walimkataa Zaid bin Ali bin al-Husayn, farrafidhatu, hawa marafidha hawa ambao walimkataa, fatawalla akhahu, wakampenda ndugu yake Zaid bin Ali, wakampenda yeye sasa, ambaye alikuwa akiitwa Aba Jaafar Muhammad bin Ali, alikuwa akiitwa hivyo. Kwa hiyo kwa kuwa wewe Zaid wewe haupo pamoja na sisi, sisi tunakwenda kwa ndugu yako ambaye ni Aba Jaafar Muhammad bin Ali. Kwa hiyo hapo sasa yakapatikana makundi mawili ya Kishia. Kuna kundi ambalo linamsapoti Zaid bin Ali bin al-Hussein, alafu kuna kundi ambalo linamsapoti ndugu yake Aba Jaafar Muhammad bin Ali. Hawa wanomsapoti Zaidi wakaitwa Zaidia. Sawa? Hawa wenye kumsapoti Aba Jaafar wakaitwa Jaafaria. Sasa hawa Jaafaria hawa ndio hawa Imamia, hawa ndio hawa Ithna Asharia. Tumeelewana? Na ndio maana ahlul ilmi qadiman, zamani walikuwa hawawakufurishi Zaidia, bali wanawaona kwamba ni watu wa bid'a. Alikuwa hawakufurishi kwa sababu Zaidia wao ugomvi wao ni kwenye Ali na nani? Ali na Uthman. Lakini wanapofika katika swala la Abu Bakar na Umar wanawakubali. Sawa, wanawakubali. Lakini ikifika katika Ali na Uthman wanamtanguliza Ali kuliko Uthman. Kwa hiyo ndio maana wakaitwa Zaidia, kunasibishwa na Zaid bin Ali bin al-Husayn. Na mashia hawa wengi walikuwa wakipatikana sehemu za Yaman alipokuwa akifanya dawa Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala. Lakini sasa hivi wote, hata hawa Zaidia wote wameungana sasa, Shia ni kitu kimoja. Ndio hao mahuthi mnawaona wanaoua Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo wakaacha ile itikadi ya Zaidia, sasa wote wamekuwa ni Ithna Asharia wote, isipokuwa wachache kama watakuwepo. Kwa hiyo anasema wazaidiyatu, hawa Zaidia hawa yatawallawna Zaidan, wao walikuwa wakimpenda Zaid bin al-Ali bin al-Husayn, wayunsabuna ilayhi, na wananasibishwa kwake yeye. Ukisikia Zaidia maana yake wananasibishwa kwa Zaid Ibn Ali ibn al-Husayn. Wa hina idhin, tangia hapo, inqasamat ash-shi'atu, wakagawanyika Shia ila zaidiyatin, wakagawanyika katika Zaidia, wa rafidiyatin imamiyya, na marafidha hawa ambao ni imamia, wa hum ja'fariyatu aidan, na hao pia wanaitwa Ja'faria. Sawa, wakagawanyika Shia makundi mawili, wakapatikana Zaidia na Ja'faria. Hawa Ja'faria hawa ndio hawa Imamia, na ndio hawa Ithna Asharia, ndio hawa Rafidha, sababu wao wakataa kabisa Abubakar na Umar na kuwatwani na kuwatusi. Waqala Ar-Razi, akasema al-Imam Ar-Razi, inma summu birrawafidh, hakika si vinginevyo wameitwa hawa ni marafidha, lianna Zaid bin Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, kwa sababu Zaid ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib kharaja ala Hisham ibn Abd al-Malik, alitoka katika utawala wa Hisham ibn Abd al-Malik. Fata'ana askaruhu fi Abi Bakr, wale askari wa Zaidi wakamtukana Abu Bakar na Umar. Famanaahum, huyu Zaidi akawazuia, msifanye hivyo, msimtukane Abu Bakar na Umar, Allah warehemu, hawa ni watu wazuri, hakuna tatizo. Akawazuia. Sawa. Famanaahum min dhalika, akawazuia wao kutokana na hilo la kutukana. Farafadhuhu, wakamkataa, akamwambia wewe sio wetu. Walam yabqa ma'ahu, na hakukubaki pamoja na yeye illa isipokuwa mi'ata farisin, isipokuwa wapanda farasi 100 tu. Mi'ata wapanda farasi 200, mi'atani imeondoshwa mudhafu ilayhi. Illa mi'ata farisin, isipokuwa wapanda farasi 200, wengine wote wakakimbia, wakabakia wapanda farasi 200. Hao ndio wakawa wapo pamoja na Zaid bin Ali bin al-Husayn. Faqala lahum, akasema kuwaambia wao, faqala lahum Zaid bin Ali, Zaid bin Ali akasema kuwaambia wao, rafadhtumuni, je, mnaniacha mimi? Qalu, wakasema naam, ndio tunakuacha wewe, tunakutenga. Fabaqiya alaihim hadha alismu, likabakia kwa wao hili jina. Kwa hiyo wakawa wanaitwa Rafidha tangia hapo. Tumeelewa kwa nini wanaitwa Rafidha. Wa amma annahum al-imamia, ama hawa kuitwa kwao kwamba hawa ni imamia, faqad qala Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, wa hum yud'auna al-imamia, na hawa mashia wanaitwa imamia, liqaulihim, kwa kauli yao, binnassi, juu ya tamko la wazi, ala imamati Ali bin Abi Talib, juu ya uimamu wa Ali bin Abi Talib. Wao wanasema bwana, kuna tamko la wazi kabisa lililokuja kwamba Ali bin Abi Talib yeye baada ya mtume yeye ndiyo imamu, kama kwenye hutuba tulivyoona hapa katika siku ile ya Ghadir. Wao wanasema kwamba siku ile ya Ghadir Khum ndiyo siku ambayo mtume alimtawaza Ali kwamba Ali ndiyo kiongozi. Sasa hawa wanaitwa imamia kwa sababu wao wanasema kwamba kuna tamko la wazi kabisa lililokuja kuonyesha kwamba baada ya mtume ukhalifa ni wa Ali, Abu Bakar, Umar, Uthman, hawa wamepora. Sawa, ndio maana wakaitwa imamia. Waqad utliqa alaihim al-imamia, na limeitwa juu yao jina hili la imamia, liannahum zaamu, kwa sababu wao wamedai, anna aliyan, ya kwamba Ali huwa al-ahaqqu bil khilafati, yeye ndiyo mwenye haki zaidi ya ukhalifa, min Abi Bakr wa Umar wa Uthman, kuliko Abu Bakar, Umar na Uthman radhiyallahu anhu ajma'in, radhi za Allah ziwe kwa wote hawa. Sawa. Waja'alu al-imamata, na wakajalia uimamu, alqadhiyata ar-ra'isa, ndiyo kadhia ya msingi, alqadhiyata Arraisata, ndiyo kadhia ya msingi, allati ambayo ya'taqidunaha, wanayo itikadi, wayanshaghiluna biha, na wanajishughulisha na hiyo kadhia ya uimamu, wayualuna, na wanapenda kwa sababu ya uimamu. Yani ikiwa wewe unaafikiana nao katika swala lao la imamu wanakupenda. Wayuaduna alaiha, na wanafanya uadui kwa hiyo kadhia ya uimamu. Ikiwa wewe hukubaliana nao katika swala la uimamu wanakufanya uadui, wanakufanya adui. Ikiwa unakubaliana nao wanakupenda. Kwa hiyo wakafanya kadhia ya uimamu ndiyo kadhia ya msingi katika dini. Tumeelewa kwa nini wameitwa imamia? Tayib. Wasummu bilithnai ashariyati, na wameitwa kwamba hawa ni ithna asharia, liannahum, kwa sababu wao qalu, wamesema bithnai ashara imaman, wao wamesema kwamba kuna maimamu 12. Sawa? Mashia wao wanasema kuna maimamu 12. Imamu wao wa kwanza ni Ali bin Abi Talib, huyo ndio imamu wa kwanza. Tuwataje, mwenye kuandika andike. Mashia wanadai kwamba wao wana maimamu 12, na katika maimamu hao wana itikadi mbovu, wana itikadi kwamba hawa hawakosei, yani zile itikadi za kiuungu wanazipeleka kwa hawa maimamu. Maimamu wao ni wapi? Wa kwanza ni Ali bin Abi Talib, ndio imamu wa kwanza. Wa pili ni Hasan bin Ali, ni mtoto wake yule ambaye wanamuita Al-Mujtaba, wanamuita Al-Mujtaba. Watatu wanamuita Hussein bin Ali, hao ni wajukuu wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamuita Sayyidu Ash-Shuhada, wanamuita Sayyidu Ash-Shuhada, imamu watatu eh? Tumesema wa kwanza ni Ali bin Abi Talib, ndio imamu wao wa kwanza. Imamu wa pili ni Hasan bin Ali bin Abi Talib ambaye wanamuita Al-Mujtaba. Watatu anaitwa Hussein bin Ali ambao wanamuita Sayyidu Ash-Shuhada. Imamu wao wa nne ni Ali bin Hussein, Ali bin al-Hussein maarufu anaitwa Zainul Abidin, maarufu eh? Huyu ndio imamu wao wa nne. Huyu pia ni imamu katika Ahlus Sunna, Zainul Abidin, Zainul Abidin maarufu. Imamu wao wa tano Muhammad bin Ali ambaye ni mtoto wa Zainul Abidin. Kwa hiyo tukitaja huyu wa chini tunomtaja manake ni mtoto wa yule wa juu. Umeelewana? Kwa hiyo nikisema Ali bin al-Hussein manake ni mtoto wa Hussein. Nikisema Muhammad bin Ali manake ni mtoto wa Ali. Huyo ni imamu wao wangapi? Wa tano, Muhammad ibn Ali ambaye anaitwa Al-Baqiri. Imamu wa sita ni Jaafar ibn Muhammad, Jaafar as-Sadiq kama wanavyomuita wenyewe, Jaafar as-Sadiq. Imamu wa saba Musa bin Jaafar al-Kadhimi, anamuita hivyo. Hizi ni lakabu zao hizi. Jina lake anaitwa Musa bin Jaafar, anaitwa al-Kadhimi. Imamu wa nane ni Ali bin Musa, anaitwa Ar-Ridha. Sawa, Ali bin Musa anaitwa Ar-Ridha. Wa tisa anaitwa Muhammad bin Ali, anaitwa Jawad, wanamuita Al-Jawad. Imamu wao wa 10 anaitwa Ali bin Muhammad, wanamuita Al-Hadi. Imamu wao wa 11 anaitwa Hasan bin Ali Al-Askari, wanamuita hivyo Al-Askari. Na imamu wao wa 12 ni Muhammad bin Al-Hasan, Muhammad ibn Al-Hasan, huyu ndio anamuita Al-Mahdi. Al-Mahdi ndio Mahdi yule anayesubiriwa kwa Mashia. Sisi Ahlus Sunna tuna Mahdi wetu ambaye anaitwa Muhammad bin Abdullah, jina lake ni kama jina la Mtume, Ila wao Mahdi wao ni huyu imamu wa mwisho akiitwa Muhammad bin al-Hasan al-Mahdi. Tutasoma kadhi yake hapa mbele. Kwa hiyo wameitwa hawa wasummu bilithnai ashariyati, na wameitwa hawa mashia kwamba ni ithna asharia, liannahum, kwa sababu wao qalu bithnai ashara imaman, wamesema kuhusiana na maimamu 12. Dakhala akhiruhum, aliingia wa mwisho wao. Wa mwisho wao anaitwa nani? Nani? Muhammad bin Hasan, jina lingine Al-Mahdi. Sasa huyu Mahdi huyu, dakhala akhiruhum, aliingia wa mwisho wao, As-Sardaba, aliingia kwenye pango. Dakhala akhiruhum as-Sirdaba, aliingia wa mwisho wao kwenye pango, fi dari abihi, katika nyumba ya baba yake. Bisurra man raa, hii Surra man raa hii ni sehemu inaitwa hivi hivi Surra man raa. Huwa ismun limadina, ni jina la mji ambao unaitwa Samiraa. Sawa, upo huko Iraki. Sasa huyu Al-Mahdi aliingia kwenye pango katika mji huu ambao unaitwa Surra man raa, walam yaud, na hakurejea tena. Alivyoingia kwenye pango tangia miaka hiyo ya 300 na ngapi mpaka leo mwaka 1400, karibia miaka 1000 imepita, mpaka leo hajarudi, na wanamsubiria arudi. Sawa. Wa hadha al-imamu thani ashara, na huyu ndiyo imamu wa 12, huwa Muhammadu al-Mahdi, anaitwa Muhammad al-Mahdi, kwa maana Muhammad bin Hasan al-Mahdi jina lake, Ibn al-Hasan al-Askari. Sawa. Al-Mauludu sanata, ambaye amezaliwa mwaka 256 katika Hijria. Waqad ikhtalafu fi sinnihi, na wametofautiana kuhusiana na mwaka wake. Waqta ikhtifaihi, wakati wa kujificha kwake. Faqila, pamesemwa arba'u sanawatin, alikuwa na miaka 4. Alipoingia kwenye pango huyu alikuwa na miaka 4. Kwa hiyo ameingia kwenye pango akiwa na miaka 4. Sawa. Na hii ndiyo wenyewe wanaiita kwamba ni al-ghaibatu sughra, kwa sababu huyu Al-Mahdi aliingia kwenye pango mara mbili. Mara ya kwanza akiwa na miaka 4, wao wenyewe wanaita al-ghaibatu sughra, akatoka. Akaja ingia tena mara ya pili, wao mashia wanaita al-ghaibatul kubra. Sasa alipoingia hiyo mara ya pili ndiyo mpaka leo hajatoka, na mashia wanamsubiria atoke. Mashia hawapigani jihadi na wala hawaamini kwamba kuna utawala wa Kiislamu mpaka huyu Mahdi wao aje, ambaye ni miaka 1000 tangia ingie huko mpaka leo imepita miaka takriban 1000, bado wanamsubiria atoke. Katika vituko wanavyovifanya, angalia hapa, wanasema waqila 8 sanawat, na wengine wamesema kwamba aliingia akiwa na miaka 8. Wa hum ya'taqiduna, na wao mashia wanaitikadi annahu, kwamba huyu Mahdi sayaudu fi akhiri zaman, atarudi zama za mwisho mwisho, kiyama kikikaribia huyu Mahdi atarudi. Sawa. Hata sisi ahlu sunna pia tunasema zama za mwisho mwisho kuna Mahdi atakuja, lakini sio Mahdi wa Kishia. Sawa. Lakini wao mashia wanasema atakayekuja ni Mahdi wao ambaye aliingia pangoni katika al-Ghaibatul Kubra, mpaka leo miaka takriban 1000 imepita hajarudi tena.